Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri na atuwezeshe katika kuyatenda yale yaliyokuwa ya kheri, na kadhalika atuwezeshe kuyaepuka yale ambayo ni ya shari. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu ambazo huwa na mada mbalimbali, na leo insha Allahu taala kwa dakika chache tutakazozitumia tunataka kunasihiana na kuwekana sawa kifikra juu ya suala muhimu miongoni mwa masala ambayo yameikumba jamii yetu, bali yameikumba dunia kwa ujumla. Miongoni mwa jambo ambalo lipo sasa katika ulimwengu na ambalo Waislamu wanalisemea baadhi yao, lakini wengine wanaona kama ni jambo la kawaida na wameliacha, na hao ndio wengi, na ni jambo ambalo linashika kasi kila uchao. Basi jambo hili ni kuhusu mwanamke na yale yanayomzunguka. Nini maana yake? Tunakusudia kusema kwamba hivi sasa moja katika mambo yanayolinganiwa na wale wapinzani wa Uislamu duniani kote ni kumfahamisha mwanamke na eti kumzindua mwanamke na kumshawishi mwanamke, kumtia fikra, kumwonyesha kama kwamba Uislamu unamkandamiza, Uislamu unamnyonya, Uislamu haumpi uhuru, unamnyima baadhi ya haki zake. Kwa hivyo njia sahihi au mahala sahihi pa yeye kutafuta uhuru wake ni nje ya Uislamu. Na fikra hii wenyewe wanawake Waislamu na wasiokuwa Waislamu wameibeba. Wengi katika wanawake wameibeba fikra hii, na tunaona wale ambao hutoka wakenda katika nchi ambazo hazina Waislamu wengi na wakasoma mpaka vyuo vikuu, wakasoma zaidi ya hapo, basi baadaye hurudi katika nchi zao ambazo zina athari ya Uislamu, lakini hurudi wakiwa katika hali nyingine. Sasa hurudi wakiwa katika maisha wanayoishi wanayoyaita ni ya kizungu. Kwa maana tena humuoni mwanamke yule kujitanda tena kama si Muislamu vile, anafanya mambo ya ajabu ajabu, hana ibada tena. Hapo sasa anajiona kwamba maisha hayo anayoishi ndio maisha ambayo ameokoka na amejikomboa kutoka kwenye utumwa. Kwa hiyo kama kwamba yeye anauhesabu Uislamu ni utumwa. Sasa fikra hii ni fikra ambayo imeshajazwa tayari katika vichwa vya wanawake, na vipi tutainasua kutoka kwenye vichwa vyao? Ni lazima tuwafahamishe kwamba Uislamu haumkandamizi mwanamke, Uislamu haumnyonyi haki zake mwanamke, bali Uislamu ndio unamheshimisha mwanamke, na hakuna dini yoyote wala tamaduni yoyote ambayo inampa heshima na thamani mwanamke kuliko Uislamu. Uislamu ndio sehemu pekee ambapo mwanamke atapata heshima kubwa, ameshapewa hiyo na Uislamu, na haki yake kubwa na hadhi kwa ujumla. Ni kwamba Muislamu ameheshimishwa sana na Uislamu. Muislamu wa kike ameheshimishwa sana na Uislamu, na Muislamu wa kiume. Lakini tunataka tueleze kwa upande wa wanawake ambao tayari wanaelekezwa kwamba uhuru ni huu, haki zako ni hizi, kwa hiyo usiishi maisha haya ili uwe huru manake uwe hivi na hivi na hivi. Tunataka kuwafahamisha kwamba hayo wanayoyadhania na wanayoambiwa si sahihi.
Uislamu, tukianza kuelezea maudhui hii, ni kwamba Uislamu ndio dini ambayo kwanza imehimiza zaidi kumfanyia wema mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waziwazi katika Qur'an, wa'ashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah anasema na ishini nao, kaeni nao wanawake kwa wema, na ikiwa itatokezea mkiwachukia, yani kuna mambo fulani wanakufanyieni au wanayo nyie hamyapendi, basi Allah anasema huenda nyinyi mkawa mnachukia jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia ndani yake kheri nyingi. Maana yake nini? Maana yake Allah anasema ishini na wanawake vizuri, lakini tu si kuishi nao vizuri, hata kama kuna mambo yanakuchukizeni kutoka kwao, basi wavumilieni. Ndo maana ya Allah kusema kwamba mkiwachukia basi huenda mkawa mnachukia jambo ambalo Allah atakuja kuleta kheri nyingi. Yani maana yake vumilieni kwa mambo ambayo wanakufanyieni au wanayo ambayo yanakuchukizeni. Kwa hiyo Uislamu kiujumla unahimiza kuishi vizuri na wanawake, na hii ni aya ipo katika Qur'an, na hakuna aya nyingine iliyoonyesha kwamba wanawake wakandamizwe au wanyimwe baadhi ya haki zao au wasipewe nafasi. Hamna aya hiyo. Kwa hiyo wanawake ni watu ambao Qur'an imeshazungumza wanaume waishi vizuri na wanawake. Naam, sasa kuna baadhi ya mambo ambayo au sheria ambazo Uislamu umeziweka kwa wanawake, na sheria hizo ndo zinaonekana kama ni kumkandamiza mwanamke, kumbe kinyume chake. Sheria hizo zinaonekana kama ni kumdhalilisha mwanamke, kumbe ni kinyume chake. Sasa tunachokiona ni kwamba wale wanaodai kwamba wao wanamheshimisha mwanamke na wale ambao wanadai kwamba wao ndo wanampa haki yake mwanamke, wao ndo wanamdhalilisha mwanamke na wao ndo wanamnyima haki zake mwanamke. Kwa hiyo hivi sasa ukisikia haki za wanawake, haki za wanawake, wanawake wapiganie wawe sawa sawa na wanaume, wana binywa wanawake katika jamii zao, ni kwamba hao wanaolingania hivyo wanawaita wanawake kwenye sehemu ya kuwadhalilisha na kuwafanya wanawake wawe hawana thamani na kuwanyima haki zao. Tutayasema hayo inshallah na tutayaonyesha kwa mfano ili tufahamiane vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba ndugu yangu Muislam, mama au dada, popote ulipo, tegea sikio vizuri haya nitakayoyazungumza, kisha uyapime kwa akili yako kwamba je, ni kweli Uislamu unawakandamiza wanawake au usiokuwa Uislamu ndo unawakandamiza wanawake? Na ni nani aliyeleta haki zaidi ya mwanamke na aliyempa haki zaidi mwanamke baina ya Allah mwenyewe ambaye ndo ameleta haya mafundisho na watu ambao sasa wanabuni na kutengeneza hizo wanazoziita wenye wao kuwa ni haki za mwanamke. Tukianza kuzungumzia suala hili, ni vyema tukawa tunaenda kwa vipengele, ndo tutafahamiana vizuri zaidi. Kuna vipengele mbalimbali ambavyo ndo hutumiwa kuonyesha, kuleta hii shubha kwamba mwanamke anakandamizwa na Uislamu. Kuna vipengele mbalimbali. Miongoni mwa vipengele hivyo, kipengele cha kwanza ni kipengele cha mavazi. Kama nilivyosema awali, kuna baadhi ya wanawake wakishaenda kusoma na wakajiona kwamba wao wako juu sana, wanafahamu vitu vingi, wanafahamu uhuru wa mwanamke na haki za mwanamke, basi utamwona sasa anakuja anakaa nywele wazi, anaenda ovyo ovyo, hana jambo hata moja analolifanya la kidini, anatupa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo anaishi sasa yeye kwa vile anavyoona yeye ni sawa na yuko huru, hataki kuingiliwa. Na nasema si kwa baadhi tu ya wanawake hili, mpaka baadhi ya wanawake wa Kiislamu, sio tu wanawake ambao wametoka wakienda kusoma alafu wakajifanya kwamba wameelimika sana. Na pia katika jamii yetu wapo baadhi ya wanawake ambao wana tabia hizo. Kuna baadhi ya wanawake wengi wa Kiislamu utamsikia hasa anasema kwamba mimi sitaki kuolewa na ustadhi, sitaki kuolewa na mtu ambaye atanitaka kila wakati nijistiri, anataka nijiachie, Sitaki kuolewa nikabinywa mimi nikabanwa, nataka niwe huru. Ukimuuliza uhuru wenyewe ni upi na kubanwa kwenyewe ni kupi, uhuru wenyewe atakwambia ni kwamba aachwe. Sitaki kuvaa mashungi kila wakati, mimi niachwe tu. Na kubanwa kwenyewe ni kupi? Kwa kule kuambua nijistiri kila wakati, mimi siwezi. Mara nisende kwenye midundo ya harusi huko, sijui kwenye maholi na nini, sijui nisende kwenye sherehe, sijui sitengeneze, sijui party, sijui za happy birthday. Watanibana maustadhi, sitaki niolewe na watu wa aina hiyo. Muislamu kabisa anasema hivyo. Maana yake nini? Maana yake uhuru anaotaka yeye na anaona kwamba ni uhuru ni kwamba ajiachie, akae uchi, ajiweke kwenye mitandao, anaimba imba tu, aachiwe afanye anavyotaka. Sasa kipengele cha mwanzo ni cha mavazi. Watu wanahisi kwamba Uislamu unawabana wanawake kwenye suala la kujistiri, lakini kumbe kinyume chake Uislamu ndo unawaheshimisha wanawake. Uislamu unawapa heshima na unawapa nafasi kubwa wanawake na unawatukuza. Kivipi? Kwanza kiakili tu ni kwamba kukaa utupu kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke na mwanamme maumbile yao ni tofauti. Mwanamke maumbile yake yanavutia tofauti na mwanamme, na ndio maana utaona hata katika hizo nyimbo za watu wahuni wahuni, kwenye mambo mbalimbali, sijui kwenye matangazo na nini, mwanamke anawekwa utupu ili apendezeshe nyimbo, ili apendezeshe tangazo, anawekwa utupu, hajajistiri. Kwa nini asiwekwe mwanamme ambaye amevaa nguo kidogo, robo nguo? Anawekwa mwanamke aliyevaa robo nguo, si nusu mavazi, ni robo. Lakini mwanamme hawekwi. Mwanamme hata akiwekwa basi amewekwa na mavazi yake kamili, lakini mwanamke anawekwa akiwa na mavazi kidogo ili apendezeshe tangazo au mchezo au nyimbo, apendezeshe. Kwa maana yake amefanywa mwanamke ni kama kivutio fulani hivi, ni kama bidhaa fulani hivi, anatumiwa hivyo, na mwenyewe ndo anaona huo ni uhuru. Kwa kule kukaa utupu, akakamatwa, akashikwa shikwa huku na huku, yeye mwenyewe ndo anaona ule ni sasa ndo uhuru. Na kule kujistiri anakotakiwa na Mola wake ajistiri, anaona kwamba huku ni kubanwa. Sasa hili ni jambo la kushangaza sana, na tunachosema ni kwamba ikiwa kama itatokezea mtu akasema kwamba mwanamke kutembea nusu utupu ndo uhuru, manake au ndo uhuru wa kidini au uhuru wa kisiasa, kwamba mwanamke atembee mabega yake ya mkono pamoja na kwapa zake ziko nje, manywele yake yako nje, miguu yake na robo mapaja yako nje, shingo yake na robo ya kifua chake kiko nje, halafu tuambiwe huo ndo uhuru wa kidini. Ikiwa kama kuna dini inaridhia mwanamke kutembea bila ya kujali mwili wake, basi hiyo si dini. Ni wazi kwamba huo ni upotovu, na dini hiyo haiwezi kumwongoza mtu isipokuwa itampeleka katika maangamizi. Lakini ikiwa ni tamaduni, tamaduni hiyo inatakiwa ipigwe vita. Tamaduni au mila ambayo inamruhusu mwanamke atembee nusu utupu ni ya kupigwa vita hiyo tamaduni au mila hiyo. Kwa hiyo tunachotaka kusema kuhusu suala hili ni kwamba jambo la kwanza, mwanamke kutembea nusu utupu, akawa anavaa viguo vifupi vifupi, miguu yote pamoja na mapaja mengine, sehemu nyingine za mapaja zionekane, au mikono yake, shingo yake zote ziko wazi, kifua chake kinaonekanwa jinsi kilivyo, ukubwa wake, maumbile yake yote yanaonekana. Kutembea mwanamke na kuishi katika jamii akawa anaonekana na kila mtu katika hali hii, ikiwa kama kuna dini inaridhia na haioni ni tatizo hili, basi dini hiyo ni ya kupigwa vita. Na ikiwa kama kuna mila au tamaduni inaridhia na haioni kwamba ni tatizo hili, basi tamaduni au mila hiyo ni ya kupigwa vita. Sisi hatuamini hata Ukristo kwamba unaruhusu mtu kutembea ovyo, lakini dini ya Uislamu, dini ambayo ni dini yenye iliyokamilika kimfumo wa maisha, ni dini ambayo inamheshimisha mwanamke na inataka mwanamke maumbile yake yasionekane ili aheshimiwe.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna bijalabibihinna, waambie wake zako ewe nabii na wanawake na wake wa waumini, mabinti zako waambie na wake wa waumini wajiangushie nguo zao. Kwa maana gani? Yani wajitandike nguo mwili mzima, wasiache sehemu yoyote ikiwa inaonekana kutokana na maumbile yao wanawake. Na Allah vile vile akasema katika sura nyingine, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihin, na wajiangushie shungi zao, wajiangushie juu ya vifua vyao, kwa maana juu ya kichwa kusidhihiri na kwenye vifua pia kusidhihiri. Kwa ujumla ni kwamba Qur'an imemtaka mwanamke au Uislamu umemtaka mwanamke ajistiri yote. Haukulazimisha Uislamu mwanamke viganja tu. Na kuhusu uso wake, maulama wanaelezea kwamba ni sunna mwanamke kustiri uso wake, lakini akihofia fitna anaweza kufunika uso wake na anatakiwa afanye hivyo. Na baadhi ya maulama wanasema mwanamke ni lazima hata huo uso pia aufunike. Na hapa kuna maneno niliyasikia kutoka kwa mtu mmoja, anasema kwamba mwanamke akiwa hajaolewa hatakiwi avae niqab, yani afunike uso wake, kwa sababu yeye ndo hajapata mume, kwa hivyo aonekane ili apate huyo mume. Sasa haya maneno hayana ukweli ndani yake, kwa sababu maulama wamegawika katika makundi mawili tu, kwamba kuvaa niqab kwa mwanamke, yani kufunika uso wake ni sunna, na wengine wanasema ni wajibu. Ingawa kauli rajih, kauli yenye nguvu kwetu sisi ni kwamba hiyo ni sunna, lakini hao wote wamekubaliana mwanamke atakapohofia fitna basi anatakiwa ajistiri uso wake. Na mwanamke akijistiri, ikawa wanawake wote wamejistiri, basi pia mtu atapata kumuoa yule anayempenda. Ikiwa wanawake wote hawaonekani nyuso zao, basi pia mtu atapata yule anayempenda, kwa sababu atatafuta, atasema nitafutieni mchumba mwenye sifa hizi na hizi na hizi, na atapelekwa. Akipelekwa sasa ataonyeshwa sura yake alivyo. Kwa hiyo hiyo sio hoja kwamba akitembea hivi ndo ataonekana ndo atapata mume. Hiyo si hoja. Sasa mwanamke anatakiwa ajistiri, ajistiri ili aheshimike. Mwili wake ni tofauti na mwili wa mwanamme. Yeye akikaa wazi mwili wake, basi ile heshima yake inapungua. Yaani watu wanamuona kama ni, na ndivyo anavyotumiwa sasa mwanamke. Anatumiwa kwamba ni bidhaa, kwa maana ule mwili wake vile unavyovutia, watu wanaotumia kama ni bidhaa fulani na kivutio. Kwa hiyo wanatumia kwa shida zao mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa kama ni chombo tu kinatumiwa, kinafanywa, watu wanatumia chombo hicho ovyo ovyo. Na mwenyewe sasa huo ndo ana uhesabu kuwa ni uhuru. Lakini kiakili, ikiwa utatumia akili vizuri, utaona wazi kwamba mwanamke katika hali hii ndo anadhalilishwa na sio uhuru. Mwanamke kuwa anachukuliwa tu, anaambiwa avue nguo, alafu tena apigwe picha, awekwe kwenye matangazo. Katika hali hii mwanamke anadhalilishwa na anatumiwa vibaya, lakini mwenyewe ndo anahisi huo ni uhuru kukaa bila ya mavazi. Kwa jambo la mwanzo ambalo Uislamu umemheshimisha mwanamke tofauti na wanavyodai wasiokuwa Waislamu na Waislamu wasiojifahamu, ni kule mwanamke kumtaka ajistiri na ajifunike vizuri. Na hata tunapiga mfano kila siku, hata chakula tu unapoona kile kilichofunikwa, basi wewe utakimbilia kukinunua kuliko kile ambacho kiko wazi. Na ni ishara tosha mwanamke ambaye mara nyingi asiyejifunika vizuri na kujistiri vizuri huwa ni mwanamke ambaye ana mambo mengi sana. Yaani ni mwanamke ambaye ana ishara za kuwa na uhuni. Mwanamke anayejiheshimu hawezi kukaa ovyo ovyo na kuonyesha maumbile yake na sehemu zake zilizo muhimu, zilizo nyeti, akazionyesha mbele za watu. Mwanamke ukimwona katika hali hii, basi ujue ni katika dalili ya kutokuwa na imani.
Na mfano mwanamme akiwa anaenda au anatafuta mchumba, mwanamme ukiwa unatafuta mchumba, dalili ya mwanzo ikutoshe kwamba mchumba huyo hakufai ni kumuona binti huyo anajiachia achia, yani hajistiri vizuri nguo zake, yani yeye nguo zake anavaa ovyo ovyo, mara mabega yote yako wazi, mara nywele ziko wazi, yani hiyo ni dalili moja kwamba mwanamke hana haya na ni kwamba ana tabia za uhuni uhuni. Kwa hiyo Uislamu kuwataka wanawake wajistiri ndio kuwaheshimisha na kuwapa hadhi yao. Na wale ambao wanasema wanawake wakae ovyo ovyo ni watu ambao mwanamke hawamuheshimu na wanamnyima haki yake ya nidhamu, yani wao hawampi heshima ya kutosha. Hili jambo la kwanza ambalo kidogo huwa linaleta utata kwamba mwanamke kukaa wazi na kujifunika, ipi ambayo ni nzuri zaidi? Kujifunika mwanamke na kujistiri, hiyo ndo heshima zaidi, na Uislamu umemtaka mwanamke afanye hivyo. Na mwanamke yote wa Kiislamu ambaye anakaa ovyo ovyo, manywele wazi, na basi ajue kwamba ana dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ambalo pia husemwa sana kwamba Uislamu unawabana wanawake ni jambo la ufanyaji kazi kwa mwanamke wa Kiislamu. Yaani hili ni suala ambalo linazungumziwa tofauti. Wanawake sasa hivi wanawekewa masemina sehemu mbalimbali, wanaelezwa kwamba msikubali na nyinyi lazima mfanye kazi mia kwa mia, sijui 50 kwa 50. Lakini hayo wanayoyadai wanawake kwamba 50 kwa 50, kwamba sisi wanawake tupate 50, 50% na wanaume wawe na 50%. 50% hizo kwenye raha na kazi laini laini tu, lakini sio kwenye zile kazi ngumu ngumu. Ukiwaambia kwenye zile kazi nyingine wanasema basi kama 50 kwa 50 mwanamume yeye achume siku moja alete nyumbani, siku ya pili alete mwanamke. Watasema hivyo basi na mwanamke naye ashiriki kwenye harakati zote, awe tingo, awe kondakta wa daladala, awe dereva, mkulima, achimbe mitaro, kila kazi ajenge, apande kwenye majengo marefu marefu, awe mjenzi. Yote hayo wafanye wanawake. Wao hawataki huko kwenye mambo magumu magumu. Wao 50 kwa 50 yao wanataka kwenye zile sehemu nzuri nzuri, kwenye uongozi, kwenye sehemu wawekwe wapate pesa, ndo 50 kwa 50 yenyewe wanaoidai. Sasa imekuwa ni jambo la ajabu sana. Hawajui wanawake wanatafuta nini, wao wenyewe hawajijui wanatafuta nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga baadhi ya mambo kuwa ni tofauti kwa wanawake na kwa wanaume. Yani wanaume wamewekewa sheria tofauti na wanawake kutokana na maumbile yao. Wanawake maumbile yao hayawezi kuwa ni sawa na ya kiume, na hilo hakuna anayepinga. Wanawake wako tofauti na wanaume. Wanaume maumbile yao ni mengine na wanawake maumbile yao ni mengine. Sasa mtu ukija ukitaka kusema kwamba mimi ni sawa sawa na mwanamme, inashangaza sana. Huwezi mwanamke ukawa sawa sawa na mwanamme, hilo haliwezekani kimaumbile. Labda kama unataka kuwa sawa sawa, basi jigeuze na wewe mwanamme, lakini maumbile yako ambayo Mungu kakupa huwezi kuwa sawa sawa na mwanamme, na huwezi kufanya kila anachoweza kukifanya mwanamme. Yeye Allah aliyetuumba ndo anatujua vizuri zaidi. Kwa hiyo kubishana na mwenyewe muumba ni kioja kikubwa. Kwa hiyo zile taratibu ambazo Allah akatupangia kwamba mwanamke taratibu zake katika jambo fulani ni hizi na mwanamme taratibu zake ni hizi, ni kutokana na maumbile yao. Na Allah ukiangalia Uislamu kwa ujumla kila mahala, basi umempa haki mwanamke kama ulivyompa mwanamme. Yaani Uislamu haujampendelea mmoja katika hawa wawili. Ukiangalia, ukisoma sheria zote kwenye mambo yote, na tutatoa mifano kidogo utaona inshallah. Katika mambo yote utaona kwamba mwanamme na mwanamke wako sawa. Sehemu nyingine utaona kama mwanamme kapendelewa, lakini kuna hekima yake, na sehemu nyingine utaona kama mwanamke kapendelewa, lakini kuna hekima yake. Lakini kiujumla ukija ukapima baada ya kusoma sheria zote zilizopo katika Uislamu, halafu ukaweka kwenye mizani, utaona ni sawa sawa kwamba Uislamu umefanya uadilifu kwa wote wawili. Mwanamke umempa haki zake kikamilifu na mwanamme umempa haki zake kikamilifu. Sasa katika suala la kazi, Uislamu haujakataza mwanamke kufanya kazi, lakini kuna kazi za aina mbili. Kazi aina ya kwanza ya kazi ni zile kazi ambazo ndio inatakiwa hasa zifanywe na wanawake. Kwa hiyo hapo manake Uislamu haujazuia, unataka hasa kazi hizo zifanywe na wanawake. Mfano wa kazi hizo ni kama mwanamke kuwatibu wanawake wenzake. Kwa mwanamke awe daktari awatibu wanawake wenzake, ndio inavyotakiwa. Mwanamke kutibiwa na mwanamme ni hali ya dharura tu, yani iwe pamekosekana huyo daktari wa kike. Lakini inavyotakiwa mwanamke atibiwe na mwanamke na mwanamme atibiwe na mwanamme. Kwa hiyo wanawake hasa wanatakiwa wawe madaktari, wasomee utabibu, wawe madaktari. Hiyo ni kazi na kazi nyinginezo ambazo zinahusisha mambo mbalimbali ya kike, kama vile mwanamke kuwasomesha wanawake, kuweka madaris mbalimbali, akawa mwanamke anawasomesha wanawake wenzake, basi hivyo hasa ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo kuna kazi mwanamke anatakiwa afanye hasa kwa sababu zinahusisha wanawake. Kwa hiyo atakuwa anawatumikia wanawake wenzake. Lakini kuna kazi mwanamke hatakiwi afanye isipokuwa katika mlango wa dharura. Katika mlango wa dharura nikisema hivyo nakusudia kwamba iwe hapana budi, maana kuna hali wengine wanaishi ni hali ngumu sana. Unaweza ukakuta mtu anaishi vijijini hana chochote, kuna njaa, mpaka watu wanaume wa vijana wanakimbia njaa. Baadhi ya nchi na baadhi ya maeneo yako hivyo. Sasa mwanamke hana hata wa kuhudumia watoto wake, ili apate chakula angalau mlo mmoja, basi kuna kazi fulani akaifanye, abebe zege au aende barabarani afyagie. Ikiwa katika hali hiyo ataruhusiwa mwanamke afanye hiyo kazi, lakini wakati anafanya hiyo kazi haina maana kwamba ndo ajiachie. Kama kawaida yeye atachunga heshima yake, atavaa vizuri, halafu atafanya ile kazi. Kwa hiyo Uislamu haujamkataza moja kwa moja mwanamke kufanya kazi. Katika hali ya dharura mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, lakini katika hiyo hali ya dharura ajichunge vile vile, avae vizuri, sio katika hali ya dharura tena avae ovyo. Na vile vile mwanamke ameruhusiwa hasa na ndo anatakiwa afanye kazi, baadhi ya kazi ambazo zinawahusisha wanawake, kazi ambazo kufanywa na wanaume kuna mtihani. Lakini vile vile katika hali zote hizo mwanamke anapofanya kazi, basi ahakikishe anachunga nidhamu ya Uislamu, kwa maana heshima yake anaiweka vile vile. Lakini jambo la ajabu tunaloliona leo ni kwamba wanawake wakiwa makazini wanavua nguo. Mwanamke akiwa daktari Muislam, lakini akiwa daktari basi nywele ziko wazi, mabega, shingo yote iko wazi, miguu, nywele, nguo zile alizozivaa zinambana, eti kwa sababu yuko kazini. Si kazi haitaki mtu ndo avue nguo. Au akiwa askari basi ndo anavaa nguo zinambana, nywele ziko wazi, tafrani, kifua chake kinaonekana. Sasa kazi ambayo itakuwa mwanamke anaifanya inamtaka lazima akae utupu ndo afanye kazi, kazi hiyo haimfai mwanamke na anatakiwa ajiepushe nayo. Na mwanamume vile vile asimruhusu mke wake au mtoto wake kufanya kazi ambayo inamtaka lazima akae uchi kwanza, kama vile udaktari. Na sidhani kama udaktari wanalazimishwa wanawake wakae uchi, lakini basi tu wao wenyewe. Lakini ikiwa ipo kazi ambayo inamtaka mwanamke lazima kwanza akae uchi alafu ndo afanye kazi, yeye asivae mavazi yake ambayo mwenyewe anaona yatamwekea stara, basi kazi hiyo haimfai huyo mwanamke, atafute kazi nyingine afanye. Kwa hiyo mwanamke katika hali tulizozitaja za kidharura anatakiwa afanye kazi, lakini awe katika hali ya nidhamu ambayo ameelekezwa. Kwa hiyo kiufupi, suala la kufanya kazi mwanamke katika Uislamu ni suala la kidharura. Kufanya kazi mwanamke katika Uislamu ni katika hali ya dharura, lakini kiujumla Uislamu unamtaka mwanamke asiwe katika mahangaiko na pirika ambazo mwanamme anakuwa yumo ndani yake. Sasa huku si kumuonea mwanamke, huku ni kumpenda mwanamke na kumtaka apumzike. Mwanamke Uislamu unataka ahudumiwe, kwa maana yeye abaki nyumbani, awe analea familia na kushughulika na mambo ya nyumbani, lakini yeye asiwe ni mwenye kuhangaika. Kwa hiyo Asili hasa katika Uislamu ni kwamba mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani na mwanamme ndo anatakiwa ahangaike kwa ajili ya ile familia, akiwemo huyo mkewe. Sasa huku si kumdhalilisha mwanamke, huku ni kumpenda na kumpa nafasi nzuri, na kwa sababu maumbile ya mwanamke yanaruhusu hivyo. Mwanamke ni ua, anatakiwa ashughulikiwe, atunzwe. Mwanamke sio kuhangaika akatoka mijasho akabeba zege. Mwanamke sio hivyo akahangaishana kwenye mabiashara, akawa anajibizana na watu, anakutana na watu wakorofi kwenye sehemu za biashara. Mwanamke sio kuhangaika hivyo. Mwanamke ni mtu wa kutulia nyumbani, na mtu akiwa na uwezo wa kumhudumia mwanamke tena akataka mwanamke wake atoke aende sehemu mbalimbali, atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo suala la kwamba Uislamu umemzuia mwanamke kufanya kazi, umemzuia katika hali maalum au hali fulani, kwamba katika hali ambazo mwanamke itavunjika ile heshima yake, ende akabebe mazege au ende sokoni na yapige makelele, akawa anafanya hivyo, na wakati asipofanya hivyo wala hatodhurika, kwa maana familia yake itaendelea kama kawaida na maisha, anaweza kujikimu asipofanya hivyo. Basi nani Muislamu wa kike hatakiwi kuingia katika makazi hayo, bali anatakiwa atulie nyumbani. La ikiwa katika hali ya dharura kwamba hakuna chakula, hali ngumu, basi atakwenda kufanya hivyo hivyo hiyo kazi lakini katika hali ya kujistiri vizuri. Kwa hiyo sio kwamba Uislamu unawakataza wanawake kufanya kazi, lakini Uislamu unamtaka mwanamke afanye kazi katika hali ya dharura, sio hali ya kawaida. Katika hali ya kawaida mwanamke ni vyema kutulia nyumbani. Lakini hata hivyo hatusemi kwamba ni haramu mwanamke kufanya kazi. Si haramu mwanamke kufanya kazi, hata kama mathalan nyumbani kipato kiko vizuri na nini, si haramu kufanya kazi mwanamke, ikiwa yeye ni ana kampuni yake au anaendesha biashara zake, anafanya kazi mbalimbali, lakini tu ajistiri vizuri na mambo ambayo hatakiwi kufanya basi asifanye, lakini anaruhusiwa kufanya kazi. Lakini kilicho bora ni kwamba mwanamke atulie nyumbani, ahudumie familia. Sasa Uislamu haujamkandamiza mwanamke katika hili. Uislamu katika hili mwanamke umempa heshima na umemtukuza na umemthaminisha kwamba mwanamke awe ni mtu wa kuhudumiwa na sio mtu wa kuhangaika hangaika. Sasa kuna baadhi ya masala ambayo watu huyatumia kuwaonyesha wanawake kama kwamba wanadhulumiwa hivi na Uislamu, ikiwemo hili swala la kazi. Basi watu huwaonyesha wanawake kwamba mnadhulumiwa, Uislamu unakubaneni nyie. Lakini si kweli, Uislamu hauwabani wanawake, umewaruhusu wanawake kufanya kazi, lakini katika taratibu maalum. Lakini tu Uislamu unasema ni bora mwanamke kukaa nyumbani ikiwa hakuna dharura ya yeye kufanya kazi. Ni bora kwa sababu yeye maumbile yake au ameumbwa mwanamke kutunzwa, na yeye si mtu wa vishindo vishindo na heka heka. Sasa kuna baadhi ya masala mengine, mathalan katika ndoa wanaambiwa wanawake kwamba pia mnadhalilishwa katika ndoa. Kuna masala mbalimbali ambayo huwa wanapenyezewa penyezewa, wanaelezewa kinyume nyume. Mfano, katika ndoa mwanamke anaambiwa kwamba wewe katika Uislamu unanyimwa haki zako za kimirathi. Mwanamke anapewa fungu dogo la mirathi kuliko mwanamume. Mwanamume ndo anapewa fungu kubwa na mwanamke anapewa fungu dogo. Na watu kama limeingia kwenye vichwa vyao wanawake kwamba kweli, lakini kwenye mirathi sisi wanawake kama tunapewa fungu dogo, wanaume wanapewa fungu kubwa hivi. Sasa kwa nini basi Uislamu unampendelea mwanamume kuliko mwanamke? Kweli katika mirathi kwenye sheria ya Uislamu, mume na mke, mathalan mume akifariki, mke anamrithi mumewe robo ya mali, anamrithi robo ya mali ikiwa yule mume hakuwa na mtoto.
Iwe mtoto huyo kazaa na yeye au hajazaa na yeye, lakini ikiwa hana mtoto basi atapata mke robo ya mali. Na ikiwa mume ana mtoto, iwe mtoto huyo kwake yeye huyu mke anayerithi au kwa mke mwingine, basi mke atarithi thumni, atamrithi mumewe thumni, yani 1 kati ya 8. Lakini hii ni tofauti kwa mwanamme. Mwanamme yeye mkewe akifa anamrithi mkewe nusu ya mali ikiwa yule mke hana mtoto, na atamrithi robo ikiwa yule mke ana mtoto. Sasa hii inakuwaje? Mbona kama kuna upendeleo hapa? Hakuna upendeleo, ni kwamba mwanamke na mwanamme majukumu yao ni tofauti. Mwanamke yeye ni tofauti na mwanamme. Mwanamke anapotoka kwenye ndoa, mathalan mume ndo amefariki amemrithi, yeye mwanamke anakuja kuolewa, na anapoolewa mwanamke basi anapewa yeye mahari na anaandaliwa kila kitu. Angalia Uislamu ulivyompenda mwanamke, Uislamu ulivyompendelea na kumheshimisha mwanamke. Mwanamke anapoolewa katika Uislamu anapewa mahari, na Uislamu unamtaka yule mwanamme anayemuoa yule mwanamke aandae sehemu ya kukaa, amwandalie kila kitu, alafu ampe zawadi, alafu aje amchukue akamweke. Kwa hiyo mwanamke yeye atakaa kazi yake ajichukuliwe tu. Mwanamme yeye kule ndo aandae sehemu ya kulala, aandae kila kitu, alafu awe anamhudumia, anampa chakula na mavazi, kila kitu. Hivi mwanamke apewe kitu gani chengine kikubwa zaidi ya hiki? Sasa mwanamke anapomrithi mumewe fungu dogo, ni kwa sababu yeye mwanamke anakuja kuolewa, hana gharama yoyote anayoitoa. Lakini mwanamme anamrithi mkewe fungu kubwa kwa sababu mkewe akishakufa mwanamme anahitaji kuoa mke mwingine. Sasa mke mwingine ataoa vipi? Ni kwamba atoe gharama, akatoe mahari, aandae baadhi ya vitu, alafu anakuja kumhudumia yule mume, yule mke anakuja kumhudumia. Kwa hiyo lazima mume apewe fungu kubwa kidogo ili aweze kujipanga. Na kadhalika katika urithi wa watoto, kwamba mwanamme anapata mara mbili ya watoto, ni kwa sababu mwanamme yeye ndiye anayehangaika kwenye maisha. Mwanamme yeye kapewa jukumu la kumsimamia mwanamke. Mwanamke hajapewa jukumu la kumsimamia mwanamme, lakini mwanamme kapewa jukumu la kumsimamia mwanamke, kwa maana ampe mavazi, ampe makazi, amhudumie huduma zote za matibabu, chakula, yani kila kitu amhudumie. Na hiyo ndo hekima ya kwamba katika mirathi sehemu kubwa ni kwamba mwanamme anapata fungu kubwa kuliko mwanamke. Kwa hiyo hii sio ukandamizaji, ni kwa mujibu wa hali zilivyo. Sasa huyo huyo mbona hasemi kwamba huku Uislamu unamtaka mwanamme yeye ndo atoe nyumba wakati wa kuoa, yeye ndo atoe mahari, afanye kila kitu, mwanamke yeye asitoe chochote? Mbona hasemi hivyo mtu? Anakuja kusema kwenye upande mwingine. Na hii ndio maana nikasema kwamba ukipima sheria za Uislamu utaona kwamba kuna baadhi ya watu utaona kama hii inawapendelea hawa, lakini haiwapendelei ile, inaweka sawa sawa baadhi ya vitu ambavyo huku pia vimezidi. Kwa maana ukipima huku na huku unakuta kuna usawa, lakini sio masala ya kupendelewa. Hakuna kupendelewa katika Uislamu. Wanawake wana fungu na haki kubwa na wanaume wana fungu na haki kubwa. Na wengine huwa wanauliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanamke mtu wa kwanza ambaye ana haki zaidi kwa mwanamke ni mumewe, lakini tofauti kwa mwanamme. Mwanamme mtu wa kwanza ana haki zaidi sio mkewe. Yaani iko hivi kwenye Uislamu kwamba mwanamke anatakiwa amsikilize mumewe vizuri tu, amsikilize mumewe, kwa maana yeye ndo kiongozi wake, ampe mwongozo, amsikilize, na huyo ndo mtu wa kwanza ambaye ana haki kwa mwanamke. Na hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mwanamme ana haki kubwa zaidi kwa mkewe kuliko wale wazazi wa mwanamke. Yaani mume ana uwezo wa kumuamrisha jambo mkewe likawa linaenda kinyume na matakwa ya wazazi. Mfano mtoto wa kike aambiwe na wazazi wake njoo nyumbani kuna kikao. Sasa mume akamwambia mkewe usende, basi mke anatakiwa amsikilize mume, kwa sababu mke mtu ambaye ana haki kubwa zaidi kwake ni mumewe, ndo namba moja. Lakini sio katika masala ya maasi, katika masala ya maasi asije akamsikiliza. Mathalan, mume akamwambia mkewe, sitaki wazazi wako hata uwasalimie, sitaki hata uwapigie simu. Hapo sasa haitofaa, kwa sababu hata huyu mke kaamrishwa na Uislamu kuwafanyia wema sana wazazi wake. Kwa hiyo kumfundisha mke au kumwamrisha waasi wazazi, hiyo haikubaliki. Au mume kumwamrisha mke asifanye ibada, hiyo haikubaliki. Lakini katika mambo ya kawaida mke anatakiwa amsikilize mume zaidi hata kuliko wazazi wake, kwa maana mke mtu wa kwanza ambaye ana haki kubwa kwake ni yule mumewe. Tofauti na mume, mume si mtu wa kwanza mwenye haki kubwa zaidi kwamba ni mkewe, la, bali yeye mume ni mama yake. Sasa ukisema kwamba mke ana mume hapa kwenye mke na mume, mke anaonewa, mbona husemi kwamba mume na yeye ame haki kubwa zaidi ni mama yake na hakuambiwa baba yake? Mbona huko husemi kwamba na wanaume wanaonewa? Kwa sababu mwanamme, mtu ambaye ana haki kubwa zaidi kwa mwanamme ni mama yake, na mtu ambaye ana haki kubwa zaidi kuliko yoyote kwa mwanamke ni mumewe. Sasa kwa nini useme huku mke anaonewa, lakini huku usiseme mwanamme anaonewa? Basi na mwanamme vile vile anaonewa kuwekewa kwamba mama yake ndo mtu mwenye haki kubwa zaidi kuliko baba yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba mmoja, ni nani mwenye haki zaidi kwangu? Wa kiume huyo sahaba. Basi Mtume akamwambia mama yako. Akamuuliza kisha nani? Akamwambia ummuk, mama yako vile vile. Kisha nani? Mama yako, mara ya tatu. Kisha nani? Mara ya nne ndo akasema baba yako. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba mama ana thamani kubwa. Kwa hiyo kama vile ilivyowekwa kwa mwanamume kwamba amthamini mama ndo namba moja kwake yeye, na vile vile imewekwa kwa mwanamke kwamba namba moja amuheshimu na amsikilize mumewe. Lakini katika yote hayo haina maana kwamba mume asimsikilize na asimthamini mkewe, na haina maana kwamba huyu mke asiwasikilize wazazi wake. Haina maana hiyo, lakini kule kuzidi tu haki. Na hayo yamewekwa kwa sababu mwanamume ni kiongozi wake, mwanamume amewekwa amuongoze mwanamke. Kwa hiyo mwanamke yeye anasimamiwa kila kitu na mwanamume, na kwa hivyo amsikilize. Kwa hiyo ndio maana mwanamume amepewa haki kubwa zaidi kwa mwanamke. Na hapa hapa ndio maana huuliza wengine, kwa nini talaka iwe kwa mwanamume? Mwanamke kwa nini na yeye asipewe talaka? Mwanamume anapewa talaka kwa sababu kwanza ni hiyo, yeye ni msimamizi, yeye ndo msimamizi, anasimamia. Na kama wanawake wangepewa talaka kila siku watu wangeliachwa. Yaani talaka ingelikuwa mikononi mwa wanawake, talaka ingelikuwa mikononi mwa wanawake, wanaume wangeliachwa kila siku. Mwanamke mara anaweza akamwona mwanamume mwingine amezidi kidogo pesa au amemvutia tu kidogo, basi anamwambia mumewe, talaka hiyo, mimi sikutaki tena, naenda huku. Kila siku angeliwaacha wanaume akaolewa na wanaume wengine. Lakini kutokana na maumbile yao, sio kwamba hawana akili, lakini ni madhaifu katika hata kufikiria kwao ukiwalinganisha na wanaume. Kwa kama zingeliwekwa talaka mikononi mwao, basi kila siku wanaume wangelitandikwa talaka. Lakini hawajawekewa hayo, wakapewa wanaume kwa sababu wanaume ndo wasimamizi, wanatakiwa wawasimamie wanawake. Lakini wawasimamie kwa vipi? Tumesema mwanzo, waishi nao vizuri, wawape haki zao, wawathamini. Lakini jambo jingine ni kwamba mwanamke pia ana haki katika Uislamu kumkataa mwanamume, ana haki hiyo. Kwa maana mke akiwa hamtaki mume ana haki ya kutoka kwenye ndoa. Kinachotakiwa tu alipe mahari ikiwa mume hakutaka kutoa talaka. Ikiwa hamtaki mume, basi amwambie mimi nimechoka, sikutaki.
Ana haki hiyo kama hamtaki, kwa kuhofia asije akakufuru, asije akafanya mambo mabaya, au asije akamfanyia khiana mumewe. Ikiwa mume atasema sitaki mimi kutoa talaka, basi anaweza kumlipa mahari yake ambayo ni khulu. Mwanamke anaweza kujing'oa katika ndoa, na ni vipi? Kwamba anamlipa mwanamume mahari yake, basi mume anasema kama hunitaki nipe mahari yangu, anapewa mahari yake. Akishapewa mahari yake, ina maana hapo ndo habari imeshakwisha na hakuna kurejea hapo. Akimtaka tena aje amuoe tena. Kwa hiyo mwanamke atakuwa na khiari yake. Sasa mwanamke naye ana haki ya kujivua kwenye ndoa, na hiyo ni kumwambia sikutaki, kama vipi nikupe mahari yako, anajing'oa. Sio kwamba mwanamke hana nafasi hiyo, lakini tu kwamba talaka kuwekwa kwa mwanamke kutokana na maumbile yake yalivyo. Maumbile ya mwanamke mwanamke hana ustahamilivu sana, mara moja kubadilika kuliko mwanamme, mara moja kushawishika kuliko mwanamme. Wanaume wangeliachwa sana sana sana. Kwa katika vipengele vyote ukikaa ukitafakari, utaona hakuna upendeleo, isipokuwa watu hawataki tu kuzitafakari za sheria za Kiislamu. Lakini mwanamke amekombolewa na Uislamu, mwanamke amepewa kila kitu na Uislamu. Mwenyewe sasa ndo anajinyima tu zile haki. Ndo kuna juzi mmoja aliniambia kwamba mahari imekuwa ghali sana. Nikamwambia ghali, lakini kwa kwetu hapa, hasa hapa Zanzibar, mahari ni rahisi sana. Kwa hapa kwetu mahari ni rahisi sana ikiwa utadumu na mke. Ikiwa hutadumu naye kweli mahari ni ghali. Lakini kwa kwetu hapa mahari ni rahisi sana ikiwa utadumu na mwanamke. Kivipi? Kwa maana hapa sasa hivi wanawake ukishawapa yale mahari alafu wanaleta kwako wewe mnatumia. Sasa hivi mahari hapa kwetu unaomba ulete kitanda, na sehemu nyingi hivyo, kitanda, sijui kabati, sijui kitu gani. Halafu vitu hivyo mwanamke ukishampa mahari, kwa sababu mahari yale ni zawadi tu nampa mwanamke. Mwanamke ana haki ya kutumia anavyotaka yeye. Yaani inavyotakiwa ni kwamba ukitaka kumuoa mwanamke umpe zawadi, na yeye ndo atataja nataka milioni 1, kwa hiyo umpe, alafu ile milioni 1 anaweza katafunia kuku tu basi. Halafu wewe ukishaenda kumuoa unatakiwa ukamweke kwenye sehemu ambayo umeiandaa kwa ajili yake, kitanda pa kulala, chakula vizuri tu umeiandaa. Sasa wanachokifanya wanawake sasa hivi ni kwamba yale mahari yao wakishapewa vitanda na magodoro sijui na makabati, wanachukua wanaleta kule kule kwa mwanamume. Kwa hiyo inakuwa mwisho wa siku ni kama wewe mwanamume umejitengenezea mwenyewe tu kile kitanda, ni kama kwamba umejitengenezea mwenyewe alafu ukaweka kule ndani basi, alafu tena mnatumia pamoja na lile kabati. Kwa hiyo ikiwa utadumu na mwanamke katika ndoa, basi utaona yale mahari ni rahisi, kwa sababu hukumpa kitu, umempa, alafu na yeye amekuja anakwambia tutumie pamoja. Lakini ikiwa utamwacha hapo sasa ndo utajua kama yale mahari kweli ni ghali, maanake ataondoka na kila kitu, atakuachia boma tupu. Sasa sheria za Kiislamu na taratibu zote zilizopangwa katika Uislamu zina uadilifu. Mtu tu kupima zile taratibu ndo anashindwa, kufikiria ndo anashindwa, lakini kikweli kuna uadilifu katika sheria za Kiislamu. Kwa hiyo ni vyema ndugu zangu Waislamu tukalifahamu hili, tukalifikiria hili na tukalifanyia kazi kwamba masala haya ya haki za wanawake yamepewa nafasi kubwa na Uislamu ndio umemkomboa mwanamke. Tokea huko nyuma Uislamu ulimkuta mwanamke anadhalilishwa, lakini sasa hivi alhamdulillah Uislamu umemkuta mwanamke anatengwa, anafukuzwa sasa siku ambazo anakuwa hajatoharika. Lakini baadaye Uislamu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wameshaachana na kufuata taratibu za Kiislamu, lakini amekuja kuwaonyesha tena njia ya kuishi katika usahihi. Watu walikuwa wanawaua wanawake, yakaja makatazo. Kwa hiyo katika hali zote ni kwamba Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke na kumpa thamani zaidi tofauti na wanavyofikiria. Insha Allah Taala, mada hii ni pana sana, Lakini tutakuja kuizungumza kwa upana zaidi, lakini kwa mukhtasar tu tumeonyesha kama njia kwamba Uislamu haujaja kuwakandamiza wanawake, bali Uislamu umewaheshimisha wanawake. Tunamwomba Allah atuwafikishe katika kuzifahamu sheria na kanuni zake na atuwezeshe kuyatenda yote yaliyokuwa ya kheri birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.